Amen. Najua kuna wakati unasema Bwana Yesu asifiwe, alafu wafiwa wanajibu kwa sauti kubwa kuliko tuliowasindikiza. Unaposalimia Bwana Yesu asifiwe, kila mtu anajua kazi za Yesu. Kwa hiyo hatuongei habari ya Masanja asifiwe wala mzee wetu James asifiwe. Tunasema tena Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ndio imenoga. Haleluya. Basi kama ambavyo nilijitambulisha awali, watumishi wa Mungu mwe mna amani, mketi tu katika uwepo wa Bwana. Safi. Kama ambavyo nilijitambulisha pale awali, ninayo majina mawili. Jina la kwanza ni lile ambalo wazazi walinipa bila kunishirikisha. Haleluya. Yaani wakati bado niko mdogo tu, akili bado haijui, wakanichagulia jina la Emmanuel. Haleluya. Kwa sababu hawakuwahi kuniuliza. Alafu maisha yalivyoendelea hapo mbele nikakutana na lingine ambalo nililipatia ukubwani la Masanja Mkandamizaji. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Na ninajua mara nyingi ninapotambulishwa kama ambavyo mtumishi wa Mungu alikuwa ananitambulisha, sema tunamkaribisha mchungaji, kuna mtu anaguna kimoyomoyo, huyu ndio mchungaji sasa. Haleluya. Nimeokoka na mpenda Yesu, ninaabudu kanisa la EAGT Mito ya Baraka pale Dar es Salaam, na nimeongozana na washirika wengine pia kutoka Mito ya Baraka. Tafadhali jamani, mtupungie mkono ndugu zangu tuliotoka wote Dar es Salaam. Amen, amen, amen. Wengine wako huko wanaendelea na majukumu. Kwa hiyo kwanza tunazo shukrani za dhati kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote mnaoendelea na kazi ya Bwana mahali hapa. Kazi yenu ni kubwa mnaifanya. Lakini pia siku kama ya leo tunapokutana kwenye tukio kama hili, kuna mwingine anajiuliza kwa nini basi watu hubirie? Na kuna wengine wanadhani tukiwa hapa tunamhubiria marehemu. Marehemu hasikii kitu tunachohubiri. Mguse jirani yako mwambie unahubiriwa wewe. Haleluya. Kwa sababu kuna watu hawaonekanagi makanisani, hawaonekani misikitini mpaka siku mtu afe ndio wanakuja. Kwa hiyo na sisi tunailetea injili hapa hapa, uisikililie hapa hapa. Haleluya. Amen. Tumesoma neno la Mungu, mtumishi wa Mungu ametusomea neno la Mungu. Na mara nyingi ninapopata neema au nafasi ya kuhudhuria misiba, binafsi mimi sipendi kufa binafsi. Inawezekana wewe unapenda, sijajua. Mimi binafsi sitaki hata kusikia kufa. Amen. Kabisa. Na kuna mwingine anasema mbona umeokoka kwani haihusiani? Nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini mambo ya kufa ni mengine. Amen. Ufe uende wapi sasa? Mimi kama umri unakufa nenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nashangaa kuna wakati watu wengine akipita kwenye kashida kadogo, bora nife, bora ufe uende wapi? Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 anasema, nami ninaenda kuwaandalia makao, halafu nitarudi tena kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Toka alienda amerudi. Kama hajarudi manake anafanya nini huko? Anaandaa makao. Unawahi niende nakaa wapi na panaandaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka unapokuwepo kwenye msiba kama huu, kwanza moyoni mwako uwe na moyo wa shukrani mbele za Bwana kwa ajili ya mzee wetu James. Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi ya 90 ule mstari wa 10 inasema umri wetu wa kuishi hapa duniani umeandikwa pale kabisa miaka 70. Alafu anaongezea mbele kaofa, anasema ukiwa na nguvu sana unapewa ofa ya ngapi? 80. Mzee amegonga, ukipiga hii hesabu ya haraka haraka, kama sijakosea, sikuwahi kufaulu somo la hesabu, kama 79 fulani hivi imekatika, 70 ngapi huko? 79 baba. Uko vizuri, ubarikiwe baba. Mzee amegonga 79. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile 70 ya kwanza ambayo ilisemwa akafuta. Halafu ile ya ofa mingine akabakiza kamiezi tu. Kama hatumshukuru Mungu, tunataka Mungu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumejaa lawama mbele za Bwana. Kwenye kila kitu kinachotokea tunamlaumu laumu Mungu. Lazima yaliyoandikwa yatimizwe. Asifiwe Yesu. Nataka nikutie moyo wewe ambaye upo kwenye msiba huu siku ya leo. Inawezekana umehudhuria misiba mingi, lakini umebaki yule yule, hubadiliki. Unahubiriwa au watumishi wa Mungu, babangu hapa amesema amehubiri mtaa huu miaka mingapi baba? 7. Anapiga injili hapa 7. Na kuna watu hapa pa wabishi hawataki kubadilika. Hapa hapa 7 wanahubiriwa hawataki kubadilika. Kwa Nini? Kwa sababu wanategemea siku wakifa tutakuja hapa na watumishi wa Mungu tuseme, Bwana mulaze mtumishi wako mahali pema peponi. Amina. Kwa hiyo sasa sitaki kumfuata Yesu leo, mbona nikifa watumishi watakuja waseme nilazwe pema peponi. Amina. Kwa taarifa yako, pema peponi amina unapachagua ukiwa mzima. Haleluya. Kwenda pema peponi amina, hamna lifti, hamna msaada wa mchungaji. Haya tunasema tu tunawafariji. Haleluya. Lakini uelekeo wa unaenda wapi unaupanga wakati bado akili ina function, miguu inatembea, ubongo unazunguruka kama kawaida, ndio unajichagulia kwenda motoni au pema peponi. Hamna lifti, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hiki ndio kilinifanyaga niokoke. Nilivyojuaga kuna kitu kinaitwa moto sehemu. Mimi ule wa kiberiti wenyewe tu sipatani nao, wa kiberiti. Ya kuna moto wa milele, nikasema cha kuungua. Mbona nijiokoke, kwani inanigharimu nini? Kwani leo kuwa kwa Yesu inakugharimu nini? Nani aliwahi kuambiwa kuna kiingilio kwenda kwa Yesu? Nani alilipishwa ada? Au walioko kwa Yesu leo wamepungua nini? Kuna wakati mimi natokezea sehemu mtu ananiangalia, "Hey, na wewe umeokoka sasa, kwani mimi na tofauti gani?" Hapa nikiangalia kuna vijana wengi hapa wapo hawakanyagi kanisani. Na kwa nini? Kwa sababu wanadhani kuwa wa kisasa ni kutokwenda kanisani. Unadhani kuendelea kukaa tu mtaani umtaki Yesu ndio unaonekana wa kisasa zaidi. Ngoja nikwambie neno hili, ujanja pekee uliobaki kwenye maisha haya ni kuhamia upande wa Yesu. Amen. Tunavyozungumza haya, nakwambia haya kwa kukusaidia tu, kwa sababu ukiamua fresh, ukisipoamua pia poa. Haleluya. Kwani uliwahi kusikia kuna mtu anakonda? Ushasikia kuna mchungaji anakonda kisa hutaki kwenda kanisani? Acha wabaki wawili chache, injili inahubiriwa. Na kwa Yesu tunaenda. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo niko hapa kukwambia neno hili ya kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yako, anasema ni mpango mwema kuliko mipango yote ambayo umewahi kuiishi. Ni wewe tu kuamua. Hapa hatuko habari ya kutishana. Kwani nyinyi hamjui kama wachawi wako? Hamjui kama wanakaba? Hamjui? Si wako? Na mimi najisemeaga ya ukweli kabisa, nasemaga hivi, kama hata hapa najua hawezi kukosa hata mmoja au wawili. Wachawi oye. Hamtaki kujibu, unaona? Najua hawezi kukosa. Ombi langu kabisa kwa wenzetu wenye hizo mbinu zao na hawamtaki Yesu, hawa ambao hawataki kuja kwa Yesu, mnavyokaba kabeni mara mbili ya mnavyokabaga kawaida. Sijui unaelewa? Hatuwezi kuwa tunahubiri injili kila siku. Watumishi wa Mungu wako madhabahuni kila siku na wanapishana na wewe, hutaki kabisa kusikia hizi habari. Leo niko hapa kukutia moyo. Bado unayo nafasi ya kubadilika. Bado unayo hiyo nafasi. Kijana ametuimbia wimbo mmoja akasema, tuko njiani tunapita, hatuijui kesho yetu. Hizi barabara tunazozuka, tukitoka upande mmoja tunavuka kutokea upande wa pili, tuko wazima wa afya. Kuna watu walijaribisha kuvuka hawakumaliza. Leo tupo hapa kijijini, tupo kwenye huu msiba, tunapata habari pia ya msiba mwingine umetokea hapa hapa kijijini. Can you imagine? Unajisikiaje ambavyo tuko kwenye tukio kama hili tena tunapoteza na mwenzetu mwingine ambaye leo mama yetu angekuwepo hapa angesaidia kupika kule, lakini kifo kimemchukua. Kuna watu wanafikiri hivi vitu ni vya kusimuliwa tu. Biblia imezungumza vizuri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, natazama naye akaona farasi wa kijivu, halafu yule aliyempanda farasi anaitwa Mauti, halafu nyuma ya mauti kuna lijamaa linaitwa Kuzimu, yani wanafatana. Kwa hiyo ni mauti mbele lina rafiki yake mwingine anaitwa Kuzimu, anakula mitaa wako kwenye farasi kwa chaka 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 chaka. Sasa hizi mwambie jirani yako, hizo ni nyakati za Biblia. Leo si hatusafiri kwa farasi. Leo mauti inavunja kibega kwenye bodaboda kama kawaida, inapanda gari kama kawaida. Sio nyakati za farasi. Mauti ni roho. Mauti iko kazini. Wana wa Mungu, hauwezi kuwa salama wewe peke yako kuishinda mauti, hautaweza. Ili uishinde mauti ni lazima ukitafute kibabe zaidi ya mauti ili wewe uwe salama. Na nataka nikwambie neno hili, duniani kulikuwa na watu maarufu wengi, kulikuwa na watu wenye msuli, mabondia wa maana, wenye nguvu zao. Walivyokutana na mauti, biashara ikaisha pale. Walikuwa Watu mashuhuri walivyokutana na mjamaa anaitwa Mauti, hataki mchezo. Walivyokutana naye game over. Lakini mauti iliwahi kukutana na mbabe mmoja. Biblia inasema alipokutana mauti na Yesu, wakawekeana mtu mbili namna hiyo. Haleluya. Alafu mauti ikajua inafanya kama ilivyozoeaga kwa watu wengine, ikijua na huyu ni kama watu wengine. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu alienda pale mtu mbili, alafu mwanaume akashuka hivi siku mbili kaburini, alafu ya tatu akamwambia yuko wapi mauti? Akaambiwa yuko kuzimu. Atakuja nimshukie kwanza huko, ngoma ikaendelee. Huyu ndiye aliyetupa leo uwezo wa kuhubiri mbele zako katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Haleluya. Watu wanataka tuwabembeleze. Yeye anataka injili za kubembelezwa bembelezwa. Yaani mtumishi wa Mungu akupigie simu, utakuja leo kanisani leo, nasikia naenda kwenye mahindi kidogo. Ubembelezwe yani? Ubembelezwe we nani? Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Tukiwa kwenye msiba tunahubiriana kwa sababu usipohubiriwa wewe huelewaki. Lazima tung'ang'anishe hivi maneno. Vijana oye. Hey. Lazima tuambiane hapa vizuri. Na hii mimi ndio injili yangu hivi mnavyoniona. Hapa ndio ninahubiri. Kuna mwingine anafikiri atakuja sasa kati ndio nahubiri hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajisikia vibaya nipungie mkono hivi juu kama hujajisikia vibaya kabisa. Amen. Nakusaidia kwa sababu wokovu ni siri. Unasimuliwa na wenzako, unaamua. Hata mimi pia sikuwa nimeanza kuokoka toka niko kadogo. Nimeokokea ukubwani hivi. Na tangu niliokoka, unaonaga kwenye TV natembea hivi. Hivi unaonaga hivi? Kuna watu wanasema Masanja huo mwendo wako wa kuigizia. Sio wa kuigizia, hii ngoma ndio nilitoka kijijini naenda Dar. Asifiwe Yesu. Naenda Dar choka mbaya, miguu imepinda. Nimeliwa na mafunza. Kijijini kwetu sisi mafunza ndio head office, yani makao makuu ya mafunza Tanzania. Yako kijijini kwetu. Liwa nafunza hii miguu. Hoi, nimechoka, hamna mtu ananielewa, hamna mtu ananitaka. Naingia Dar. Sina Yesu. Nikaendelea kula msoto mtakatifu pale pale Dar. Lakini nyakati ilipofika nikasema sasa naamua. Kwa sababu nimeenda Dar sina hata ndugu. Wewe inawezekana unapata jeuri kwa sababu yuko ba mdogo, yuko shemeji, mjomba, binamu, sijui nani wanakupa kupa kichwa. Kuna mazingira utapita hao wote watakukataa kwa sababu upendo ulio wa kweli uko kwa Yesu peke yake. Hawa wengine wanakupenda kwa sababu ya tu vitu vitu tu. Ndio maana utasikia upendo wao una vitu vitu. Tunakupenda kwa sababu unajua unaimba vizuri. Tunakupenda kwa sababu ukitembea unatembea vizuri. Tunakupenda kwa sababu unakuja sana kwenye kazi za kijiji. Yaani kuna kasababu. Lakini uko upendo ambao hauna mipaka. Anasema anakupenda hata kama wewe mkosaji, anatupendaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wananiangalia wananimaliza, sasa hivi kaokoka kweli? Anasema mbona wanacheka msibani? Sisi tuliookoka tunalo tarajio. Yaani sisi haitupi shida mtu kufariki. Sio shida kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia. Alafu by the way umesikia hadi ushuhuda kutoka kanisani. Baba yetu vile alivyokuwa mtu wa church. Ukiona mtu anasema hivi, baba amefariki kanisani tumepata pengo. Ujue alikuwa mtu wa maana hapo. Alifanya vitu hapo. Unasikia watu wa serikali tumepata pengo. Wewe unakufa hata watu hawashtuki. Na wengine wanasema bora huyu alivyokufa alikuwa katupiga kelele na bodaboda yake mtaani. Shida, watu hawalali. Unatakiwa ufe uache legacy, uache alama. Watu wajue ya kwamba kanisa hili tumepungukiwa na mwanaume mmoja ameondoka. Hilo ndilo kusudi la Mungu wewe kukufanya hadi leo uwe hai. Mungu hawezi kukuacha hai. Kwani umezaliwa na watu wangapi leo walishakufa? Marafiki zako wangapi walikufa? Wewe mbona bado uko mzima? Unaugua malaria hiyo hiyo ambayo inaua wenzio, wewe hata utumii dozi kamili na unapona. Sasa mimi nina bahati. Una bahati, una Mungu. Mungu amekusudia. Wewe ungekuwa sio Mungu, ungekuwa ulishakufaga zamani. Kuna watu hata hivi leo umekanyaga hapa, wako sehemu huko wanapuliza vitu. Unavyotoka hapa ugongwe hata na baskeli ufe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wamekosea kukuacha hai mpaka leo unaposikiza Injili, kwa sababu yuko mwanaume anaitwa Yesu, hawezi kunyamaza uondoke kama ulivyokuja. Kwa hiyo unaondoka hapa na ulinzi imara. Sema amen. Sisi tulio Tunajiita unirogekable generation. Sisi haturogeki. Mimi toka niliokoka sijai kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaumwaga mimi. Niumwe ni nani? Haleluya. Kwanza tukiugua Bwana ana transfer ugonjwa. Hivi hujasomaga kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Anasema Bwana hatatia magonjwa yoyote ya Misri juu yako, lakini atayaondoa hayo magonjwa. Alafu ninachompenda anasema akiyaondoa hayatupi, anayapeleka kwa wanaokuchukia. Mguse jirani yako mwambie nichukie uumwe. Haleluya. Very clear. Acha watu wakununie. Nikutie moyo wewe dada yangu kijana ambaye unaenda kanisani na kuna watu wanakupima pima kwa sababu ya vile wanakuona leo. Wanavyokuangalia leo hawakuelewi, wanaona kama umechanganyikiwa. Waambie nipeni muda kidogo, mtanijua mimi ni nani hapa hapa kijijini. Bwana anasema ninaandaa meza mbele ya hao wanaokuzingua leo, anaandaa mbele yao wakuone siku unavyobarikiwa. Nami natangaza kama mtumishi wa Bwana mbele ya macho yao, lazima washuhudie kuinuliwa kwako, lazima washuhudie kubarikiwa kwako, lazima washuhudie unavyoenda kwenye viwango vingine. Sema amen. Leo matajiri wote unaowaona Dodoma, sio wote wamezaliwa pale Dodoma mjini, wana vijiji walitokaga. Sasa kama kuna watu waliwahi kutoka vijijini, Mungu akawakumbuka, wewe umemkosea nini kikubwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Achana na mtu anayekupima leo, anakuangalia leo kwa viwango vya leo. Kama mimi mtu angenipimaga siku hizo natoka kijijini, hata mke niliyooa namwambiaga leo, naambia mke wangu, ungenionaga siku nakuja. Umepauka, unajua muogo uliokaa juani, umepauka bibi, hamna mafuta yanakukubali. Hoi. Leo unaniona hapa, nimerudi juzi tu kutoka Marekani. Si mnaona Kiswahili kinavyonisumbua? Najitahidi tahidi tu kulazimisha lazimisha. Haleluya. Ni Bwana. Nani mwingine anaweza kutupa connection za hivi? Ukiona watumishi wa Mungu wako, mpaka nasikia raha nilivyoona list ya watumishi wa Mungu hapa. Angalia kule nyuma, baba zangu wako pale. Wanahangaika na nafsi yako. Wanataka kukuwekea sehemu ambayo utakuwa salama, na bado wewe unawakatalia. Wewe bado unajiona uko mjanja. Nataka nikwambie leo iwe kumbukumbu kwenye maisha yako. Funika macho yako pale ulipo, tumwamini Bwana. Fuata nyuma yangu sala isema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakutangazia kuanzia mchana wa leo, mimi si mali yako tena. Umenitesa vya kutosha, umenihangaisha vya kutosha, lakini leo msaada wangu uko kwa Bwana. Ee Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nimeyaomba haya katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Karibu baba.
Haleluya. Haleluya. Makofi mengi kwa mtumishi wa Bwana. Nimefika mahali hapa mimi kama kasisi wa mtaa, ilikuwa ni wajibu wangu niweze kuhubiri na nilishapangilia hotuba, lakini nimejikuta ninakutana na ndugu yangu mtumishi wa Mungu Mchungaji Masanja, japo nilimfahamu kisura, lakini katika hali ya uso kwa uso tulikuwa hatujakutana. Lakini nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana kupitia maisha ya wanadamu, na hata nilipokutana naye sikufungwa na mazingira ya mipaka, taratibu. Kwa heshima kabisa mimi niliamua kumpa nafasi kwa hiari ya kwangu mimi mwenyewe, nikitambua kabisa kwamba wote tunaifanya kazi ya Mungu. Kuna sababu ya kuweza kutofautiana kimtazamo. Na kile alichokitoa nashukuru kimefika kwa wakati wake.
Amina.
Na kikubwa amegusa, utadhani Roho alikuwa amemwambia, maana nilikuwa nahitaji kuzungumzia habari za kuweka alama kwa kutengeneza kazi ya Mungu. Nikashangaa na yeye ameenda kugusa maisha yako unapokuwepo hapa duniani, kazi yako ipi itakumbukwa?
Na kitu ambacho na mimi ndio nilihitaji nikihubiri, lakini nimeshangaa sana Roho alivyokuwa wa ajabu. Bwana asifiwe. Lile somo alilokuwa amelisoma msomaji lilikuwa linaeleza habari ya mtu mmoja alikuwa kipofu, lakini wanafunzi walitaka kuhukumu kuona kwamba Bwana Yesu, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi kati ya mlemavu huyu, yeye au wazazi wake? Lakini jibu la Bwana Yesu halikuwa linaenda mlengo na wanafunzi. Jibu lile ni kama vile liliwakatisha tamaa, kwa sababu aliwaambia kwamba hakuna yeyote aliyetenda dhambi kati ya wazazi na huyu mlemavu. Sasa nini kilichoelekea mpaka huyu kapata hii adhabu? Akasema ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Masanja Television, we do gospel.